Karibu katika episode ya 7 na ya mwisho ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 6, kisha unagusa tu pop up inayotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen wako. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, unaweza kufanya hivyo mapema. Lakini kumbusha tu kwamba kila unapogusa alama ya kulike na kugusa alama makopa kopa katika ukurasa wa comment, basi unakuwa kwanza kupata tamthilia zetu mara tu zinapokuwa zimetoka. Bidada kutoka alipoondoka nyumbani, Mwamba akawa anapata mawazo sana. Mwisho wa siku akawa anajifikiria ni nini anaweza kumfanyia bidada. Lakini kabla ya kufanya kitu chochote kile, akawa ametimba katika chumba chake, huko alianza kukagua. Anakuja kugundua kwamba bidada alikuwa akimpenda kwa muda mrefu sana. Kuna vimemo vya zamani sana kutoka bibi alipokuwa ameanza kazi katika eneo hili. Anaona kwamba bidada alikuwa akiandika kila momenti nzuri aliyokuwa akipitia na Mwamba. Alikuwa akiandika kila tukio zuri ambalo Mwamba alikuwa akilifanya katika maisha yake na kukiri wazi kwamba alikuwa akimpenda Mwamba Kangsu. Hapa ndo akaja kugundua kwamba licha ya kwamba ule mzimu ndio ulikuwa ukimpenda, lakini bidada alikuwa akimpenda pia, kwa sababu hivi vimemo ni vya zamani sana. Huku kituo cha polisi, Mwamba J yule police officer aliweza kushtukia kwamba katika kabati lake ni kama kuna mtu alikuwa anataka kufungua. Akahisi kabisa kwamba kuna mtu ambaye anampeleleza. Hapa atakwenda kufanya uchunguzi wake. Kesho yake mapema alfajiri, bidada tena akavaa ule mwili wa askari na hapa akaanza kufungua ile kabati. Kweli alifanikiwa kufungua, lakini hakuikuta kabisa ile notebook. Officer J akawa amejitokeza. Hapa bidada akaanza kujibaraguza akisema kwamba hapana, nilikuwa natafuta tu faili langu lakini nikakosea kabati. Okay poa, lakini sasa ulikuwa unatafuta kitu gani? Ikabidi bidada kusema kwamba ngoja kwanza niende toilet kwanza, najisi mkojo. Yule afande alidai kwamba anazifahamu taarifa mbovu mbovu za Mwamba J. Akaanza kuwapigia kitengo cha upelelezi kutokea makao makuu akiwaambia kwamba kuna taarifa ambazo anataka kuzitoa, lakini wakati huo anaendelea kuongea, ghafla tu afande J akawa amejitokeza. Aliongea kana kwamba hakusikia kitu chochote kile, akazidi kumpongeza Mwamba kwa kufanya kazi nzuri, kisha akawa anatabasamu, lakini alikuwa ameyasikia mambo yote yalikuwa yakizungumzwa katika simu. Lakini Mwamba huku Kangsu akawa amepokea simu ikisema kwamba nimepata ushahidi juu ya nani aliweza kumzuru dada yako mpaka akapoteza uwezo wa kuweza kutembea vizuri. Jamaa alishangaa sana, ila aliambiwa kwamba utakapofika katika kituo cha polisi hakikisha kwamba Afande J hajui kabisa ujio wako. Mwamba akabaki anashangaa, Afande J ndio shemeji yake, inakuwaje tena asijue kwamba yeye ameweza kuhudhuria pale kwenda kufuatilia kesi ya dada yake? Huyu afande ambaye ni kimbelembele asiyejua kwamba ameingia katika msitu wa Kibwengo, basi kweli hapa alikuwa amekoroga. Akachukua lile faili moja kwa moja analipeleka makao makuu, lengo liweze kupelelezwa, kwa sababu anajua kabisa kwamba Officer J anahusika katika mambo mengi sana, na yeye ndiye alikuwa amempigia Mwamba Kangsu kwamba anahitaji waonane sehemu fulani hivi. Sasa wakati anaelekea huko, ghafla bimvu akajitokeza mtu na kuingia katika gari lake. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Afande J ambaye alimwambia kuwa unaelekea wapi au unaelekea kukutana na shemeji yangu? Kama ni issue ya kukutana na shemeji yangu, basi utakwenda kukutana naye kule mbinguni. Akawa amemtosa katika kilele kirefu sana cha mlima, ikawa inaonekana kama vile afande alikuwa amepata ajali. Jamaa baada ya kusubiri kwa muda mrefu sana akashangaa kwamba yule afande alikuwa amekubaliana kuweza kukutana hajitokezi kabisa katika maeneo haya. Ikabidi kuanza kufuatilia nini ambacho kitakuwa kimetokea, lakini hapo hapo katika vyombo vya habari ikawa inatangazwa taarifa kwamba yule afande ameweza kupoteza maisha. Amini kabisa kifo cha huyo afande, dakika mbili tu alikuwa akiwasiliana tena, alikuwa amemwambia kwamba asimshirikishe shemeji yake kuhusiana na hii issue. Bibi Robang na Bibi Go wakawa wamekutana pamoja hapo, akaanza kudiscuss juu ya mwenendo mzima wa hili tukio linapoendelea, lakini Bibi Go akasema kwamba nahisi kabisa afande J anahusika ama yuko nyuma ya pazia ya tukio la mauaji. Mwamba Kangsu akawa amefika katika maeneo hayo, akaanza kuambia ukweli kwamba kuna tukio moja ambalo linaendelea kwa sasa hivi, kifo cha bidada. Inasadikika kwamba huenda Mwamba J anahusika nyuma ya pazia, lakini mbaya zaidi ni pale Mwamba alipoambiwa kwamba hata dada yake kuna uwezekano ile ajali iliweza kumpata na kuweza kuparalyze katika miguu ilisababishwa na Mwamba J. Hapa Kangsu akaanza kukumbuka matukio yote. Yule afande alikuwa amempigia simu, alimwambia kwamba nina faili inayoonyesha ushahidi mzima kwamba namna gani dada yako aliweza kupata ajali mpaka akaparalyze katika maeneo ya miguu, lakini alimsihi sana na kumwambia usije kama ukamwambia J. Mwisho wa siku jamaa anashangaa, mbona huyu jamaa ni mwema sana, mbona huyu jamaa anampenda sana dada yangu, imekuwaje anafanya matukio haya yote? Go akaongezea kwa kusema kwamba katika notebook kuna ushahidi wa muhimu sana inaonekana, ndio maana Mwamba J akawa anang'ania sana ile notebook aweze kubaki nayo. Sasa tunaweza kufanya kitu ili tuweze kuichukua ile notebook, huenda tutapata ushahidi wa kuweza kumsokoeza Mwamba gerezani. Lakini Kangsu akirudi nyuma sana kukumbuka matukio ya nyuma aliweza kumpata dada yake, anabaki tu kuona kwamba mbona kama vile Young J hawezi kabisa kufanya matukio haya anaweza kuyafanya wakati huu, kwa sababu kipindi dada yake amepata ajali na kugundua kwamba ameparalyze miguu, alitaka kujirusha kutoka katika ghorofa mpaka chini, lakini huyu Young J ambaye ni afisa wa polisi ndiye aliweza kumkomboa na kutokea hapo mapenzi yao yaliweza kuzaliwa mwanzo. Kuna namba fulani hivi mwanamama aliweza kumwambia bidada na kumwambia kwamba hizi namba yule afande alikuwa akizijua ni 2368, namba za muhimu sana, endapo utakwenda kuzijulia ukweli wake basi utakwenda kusaidia katika upelelezi wako. Bidada moja kwa moja akavaa mwili ule afande na hapa akaanza kufanya upelelezi kwa kuzigugu namba hizo ndani ya kituo cha polisi. Alipokwenda kuzisearch namba hizo 2368 akaja kugundua kwamba kumbe ni namba za gari ya Mwamba aliyokuwa anamiliki J, na ndio iliyokuwa imehusika kwenda kumgonga bidada yule ambaye ni mdogo wa Mwamba Kangsu. Baada ya kugundua ukweli mzima, kabla hata hajaanza kutoa taarifa na kuwafahamisha watu wengine, ghafla tu Mwamba akawa ameingia na hapa akawa amemkaba sana. Hasa kwa kuwa huyu bidada police officer alikuwa amekabwa sana, huyu afande akaanza kumwangalia usoni na kumwambia kwamba hivi ni wewe, ni kama nakuona hapa kwa ndani, ni wewe umejificha ndani ya mwili huu? Bidada mzimu akajitoa ndani ya ule mwili akijua kabisa kwamba akiendelea kujificha ndani ya mwili huo, mwisho wa siku bidada atakwenda kupoteza maisha. Basi afande akamwangalia na kumwambia kwamba nilijua tu na nilikuwa nikikujua kwamba wewe uko ndani ya huu mwili, na ni kweli mimi ndio nilikwenda kukuua mpaka siku ya leo umeweza kufa. Na akamkumbusha tukio zima akimwambia kwamba ile siku kabla ya kifo chako ulikuwa umenishuhudia mimi Nimemgonga mtu kwa ajali, bahati mbaya tu ilikuwa. Ukakimbia haraka sana na kupigia simu polisi ili waweze kuja kutoa msaada. Mbaya zaidi ni kwamba ulikuwa umeandika ile plate namba yangu ya gari yangu, alafu mimi hata sikuwa na mpango wa kukua, ila ajabu ni kwamba ulipokuja kunitajia plate namba ya gari yangu nikagundua kwamba nawe pia ni adui namba moja. Mbaya zaidi, ulipokuwa umechungulia katika eneo la dirisha ukawa umeigundua kwamba gari niliyokuja nayo ndio gari iliweza kusababisha ajali, ukanifanya mimi mtoto kwamba eti kuiona gari iliweza kusababisha ajali. Nikagundua huu utoto huu utateta na watoto wenzako kwa kuzimu. Nikawa nimekuchukua nikakuziba katika eneo lako la mdomo moja kwa moja, nikaenda kukutupa katika daraja moja refu sana. Alafu mimi ndiye nilikwenda kutoa taarifa kwamba ulikwenda kujiua. Mimi ndio nilisambaza huo uvumi. Hasa leo nakwenda kukua mara ya pili, kama inawezekana nikuteketeze kabisa katika dunia hii. Basi mwamba akataka kumkaba bidada, lakini hawezi kumkaba kwa sababu yeye ni mwili na huyu ni nafsi. Bidada Go alikimbia umbali mrefu sana. Mwisho wa siku akawa amedandia katika kosta moja, na hapa akaanza kugundua kwamba kumbe ndio maana mimi hapa natambatamba katika dunia ni kwa sababu kifo changu hakikuwa kifo cha halali. Afande J baada ya kumtafuta sana huyu mzimu akawa amemkosa. Mwisho wa siku akaenda kwa bidada Nobang akiamini kwamba baada ya kumteka tu huyu atakwenda kumpata yule. Mwamba Kangsu baada ya kugundua kwamba bidada ameweza kupotea alianza kuhangaika sana kumtafuta. Mwisho wa siku ikabidi kwenda kwa huyu mama na aweza kumweleza kwamba bidada ameweza kutoweka, lakini huyu mama kwa kutumia uwezo wake wa kichawi akaangalia na kugundua kwamba bidada ametekwa na kuhifadhiwa katika kituo ambacho kina watoto wengi sana. Mwamba Kangsu hii issue akaamua kuwashirikisha mpaka polisi, akaelezea scenario nzima na mambo yanavyoendelea. Lakini pia huyu mzimu naye akaenda kuomba msaada kwa mizimu wenzake akimwambia kwamba anataka wamtafutie kituo cha watoto yatima chochote kilichopo hapa jirani waweze kuambatana kwenda kumtafuta msichana mmoja aliweza kutekwa. Bidada mmoja hivi mwanafunzi wa shule alikuwa akihangaika hangaika kweli kumtafuta huyo mtu ambaye alikuwa amepewa maelekezo. Kumbuka naye huyu ni mzimu, lakini aliweza kukutana na kijana mmoja hivi wa kiume ambaye alikuwa na nguvu sana na kumtishia, lakini bidada huyo akawa amekimbia. Hakwenda kabisa kumtafuta katika eneo hilo, lakini akarudisha ripoti kwamba ameweza kumkosa bidada. Ila akaeleza kwamba kuna mtu ambaye ni binadamu wa kawaida ila alikuwa na uwezo wa kuniona katika hicho kituo cha watoto yatima. Hapa bidada akawa amegundua kwamba huyo ndiye Mwamba J kwa sababu yeye ana uwezo wa kuona watu. Haraka sana akapigiwa simu polisi na moja kwa moja akawa ametimba katika maeneo hayo. J baada ya siri yake kuweza kushtukiwa na kuhisi kwamba yeye ndio aliweza kumteka bidada, akaanza kukimbiza gari na kuondoka katika maeneo hayo. Ikabidi haraka sana waanze kumfukuzia kwa kuendesha magari kumfuata huko huko alikokuwa ameelekea. Bidada Nobang akaanza kujisaidia huko huko ndani ya gari akiwaza namna gani anaweza kujitoa katika eneo hili. Mwisho wa siku akaanza kufungua zile kamba zote alizokuwa amefungwa na akafanikiwa kuweza kuitoa moja kati ya kamba yake, na hapa akaenda kumchoma mwamba na DCBC katika eneo la paja. Kutokana na maumivu makali ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali, mwisho wa siku mwamba akawa amesimamisha gari na hapa bidada akatumia nafasi hii kuweza kutoka. Mwamba Kangsu akaweza kumkomboa bidada na kuondoka naye. Yule mwanamama mwinda mizimu aliambatana na bidada Go pamoja naye wakaanza kuelekea kumkimbiza huyu mwamba aliyekuwa anaitwa Jay. Hapa bana walinyoka naye sahani moja. Mwanamama alikuwa akikimbiza gari mpaka huyu mzimu akahisi kwamba anaweza kafa mara ya pili. Baada ya kumkimbiza sana mwamba kwa muda mrefu huyu Jay, mwisho wa siku akaweza kufanikiwa kumkuta katika eneo moja la jengo fulani kubwa sana la ghorofa. Wakaanza kutoa ule mzimu uliopo ndani yake. Mwamba baada ya yule shetani mbaya kuweza kutoka katika akili yake, ndipo akaanza kukumbuka moment nzuri, namna gani ambavyo bidada alikuwa akimpenda, namna gani alikuwa akimpenda mke wake, namna gani alikuwa akimjali katika matukio yote ya maisha yake. Mwamba hakuwa anafanya hayo kwa mapenzi, bali alikuwa akiendeshwa na yule shetani tu ambaye alikuwa ameingia ndani ya mwili wake. Wote wakiwa wanajua kabisa wazi kwamba Jay hawezi kufanya matukio hayo. Mwisho wa siku bana, ule mzimu ukawa umefanikiwa kurudi tena katika mwili wake na kumkomandi aweze kufa. Jamaa akaanza kuomba sana msamaha, lakini wakati huo yule shetani akawa anamshinikiza kuweza kufanya matukio ya kikatili. Jamaa akazidi kujitambua, lakini bahati mbaya ni kwamba amejitambua, lakini huyu shetani anamlazimisha mpaka afe. Baada ya kifo cha Afande J, basi bidada alitoka moja kwa moja na kwenda kukutana na bidada Nobang. Hapa akaanza kuzungumza naye akimwambia kwamba nahitaji kuutumia mwili wako kwa mara moja tu ili niweze nikakutane na Mwamba Kangsu. Alipofika kwa Mwamba Kangsu akaongea naye maneno ya upendo sana, akimweleza namna gani ameweza kumsaidia katika kufanikisha kujua ukweli wa maisha yake ya nyuma. Baada ya hapo bidada aliomba kuwa anahitaji kusindikizwa mpaka katika eneo ambalo ni geti la kuzimu pamoja na duniani. Mwisho wa siku bidada akawa ameingia katika geti la kuzimu. Story ya Mzimu Go ikawa inaishia hapo. Bidada alikuwa ametenganishwa tayari kutokea katika dunia, hatukuwa naye tena katika dunia yetu. Alibakia Mwamba Kangsu pamoja na bidada Nobang. Mapenzi yao yakashamili sana. Mwisho wa siku wakawa wamefunga ndoa na kuamua kuishi pamoja katika dunia hii. Kuanzia hapo niseme kwamba mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kwamba tamthilia mbili zinakwenda kutoka hivi karibuni. Lakini nataka nikuulize swali wewe mpenzi wangu na mdau wangu wa thamani katika tamthilia zetu. Je, ungependa nitoke na love story ya wanafunzi ama nitoke na tamthilia kali sana ya kivampire? Majibu yote unaweza kutuma katika ukurasa wa comment, lakini nikumbushe tu kwamba unaweza kujiunga pia katika group letu. Ninaweka link hapo chini ambayo itaandikwa jiunge group letu bure hapa. Baada ya kujiunga ndani ya group letu hilo, unaweza ukapiga kura zako, ukaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na tamthilia hii, na tamthilia inayokuja huenda ikawa ni nzuri zaidi kutokana na vile ambavyo wewe ungependa. Kumbuka kwamba tamthilia mpya inatoka.